BMP TV Professional Update.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, shukrani kwa aliye juu kwa kuweza kwenda na kuwa mbele ya kamera za BMP TV Online. Na leo mbele ya skrini za BMP TV Online tumekuletea mwigizaji anayefanya vizuri kwenye tasnia nzima ya movie kwa hapa kwetu, na si mwingine utaweza kwenda na kumsikia kama yeye ana wazifa gani kwenye kazi yake kwenye mic says the Mr. Orange, au sio mwanangu? Ko let it go. Vipi hali?
Ba fresh inakuwaje?
Salamu, unaendelea?
Mimi niko poa kidogo.
Mshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Asante sana. Tumeweza kwenda na kukuibukia kwenye kazi. Vipi, ulikuwa unafanya kazi ambayo inabeba jina gani vile?
Kazi. Ya, jina wa watazamaji watakuja watalijua kazi itakapokuwa imekamilika. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba kazi tunaifanya leo inaitwaje. Bado kabisa.
Kwa bado haijakamilika kivile.
Bado haijakamilika kivile, itakapokamilika watajua.
Asante sana. Vipi, ungewaambia watazamaji wa BMP TV Online majina yako?
Ya, mimi naitwa Raja Masanduku, director.
Raja Masanduku director. Kwa nini ulipendelea jina Masanduku?
Masanduku ni jina langu ambalo nilipenda, maana ni jina la kitambo sana kabla hata sijawa mwigizaji. Kwa kutokana na vituko vituko vya hilo jina ndio ilibidi watu wanipachike jina la Masanduku, yani mbeba kesi yani.
Mbeba kesi. Na uliona nini kwa watu? Waliona nini kutoka kwako mpaka wakupe jina la Masanduku?
Yani ujana tu, si unajua ujana una mambo mengi. Enzi hizo za ujana ujana, kuna vitu tulikuwa tunafanya fanya mtaani, vituko vituko fulani. So ilikuwa kwamba mtu akija unamwambia kwamba mimi ndo Masanduku, mimi ndo mbeba kesi yani. Yani sanduku zote, yani kesi zote unaleta kwenye sanduku afu zinafunikwa. Kwa hiyo ilienda hivyo, mwisho wa siku wakaanza kuniambia, yule jamaa Masanduku, yule jamaa Masanduku, yani mbeba kesi yani.
Okay, asante sana. Viral sana. Na vipi kwenye kazi yako hii ya uigizaji, udirector, kama udirector unaweza ukawatufafanulia vipi kuhusu neno director?
Okay, neno director kwanza ni neno la Kizungu. Tukisema neno director sio Kiswahili, ni Kiingereza, lenye maana ya muongozaji. Yani director ni mtu anayeongoza, mtu anaye direct. So ukiwa director maana wewe ni muongozaji kwa Kiswahili, ni mtu anayeongoza.
Na kwenye movie nafikiri ndo vile unaongoza tu ni movie hii au ni kundi kama kundi ndo tayari wewe ni muongozaji kwenye movie zote?
Ya kundi kama kundi la GS Film, mimi ni mwongozaji wa kundi na movie zote. Ya, ina maana kwamba kila movie inayotoka GS Film ya lazima director ukute pale ni Raja Masanduku, kwa mimi ndo director wa GS Film.
Na vipi story man, kama story man, vipi story unazitoa wewe au kuna kwa mtu mwingine afu unapewa kama uongozi?
Ya story naandika mimi, lakini pia kwenye kundi letu kama kuna mwenye story anaileta, tunaiangalia, tunaichambua, afu baadaye naiongoza mimi.
Bado unaiongoza wewe. Kwa nini asiongozi ambaye aliyetoa story?
Ya, anaweza kaongoza, lakini kutokana na wadhifa ambao tuligawana kwenye kundi, kwa kila mmoja inabidi aheshimu kwa nafasi ya mwenzie. Yani kama mimi kwamba tuna cameraman, mimi sitaenda kushuti, ana hata kama nitasimama nyuma ya kamera wakati mtu yupo kwenye sini, siwezi kuandikwa pale cameraman Raja Masanduku. Kuna mtu mwenye ile nafasi yake. Hata kama aliigiza movie yote afu mimi nikawa nyuma ya kamera kwenye kumshuti, lakini siwezi kuandikwa pale cameraman Raja Masanduku, nitaandikwa tu director tu.
Asante sana. Na vipi kwenye kundi lako mko watu wangapi?
Ya kundi la GS Film tupo watu watano. Ya ambao tunapiga kazi, ambao tunaojielewa kwenye kazi tunaoipiga. Ndio.
Na vipi hamjawa na uhitaji wa kusema kuwa mwingine anaweza akapata nafasi ile sehemu?
Ya nafasi inaweza ikapatikana kwa mwingine, lakini sio kwa sasa. Ya kwa baadaye nafasi itahitajika, lakini kwa yule atakayetii sheria za GS Film, atakayekubali kufuata taratibu zetu kama watu wa GS Film, huyu atapokelewa. Ya, yani sio mtu anakuja na mambo yake yeye afu tuyafuate sisi. Anatakiwa tufuate sisi tunafanya kazi kwa miondoko ipi. Akilizia atapokelewa.
Asante sana. Na hivi ni filamu gani ambayo wewe kama wewe unajivunia ambao uliweza kwenda na kuiongoza na ukaiona kuwa imekupa jina?
Ya zipo nyingi ambazo nilikuongoza nikanipa jina, lakini filamu kubwa sana kwenye maisha yangu ambayo nikiangaliaga na kusema hii ndio nipasulie milango ilikuwa ni Otwachule. Ndio.
Kwa nini uliweza kwenda na kuiona ile Utwachule?
Ya kwa sababu kwanza ile kwanza ilikuwa ni bonge moja la story, na moja kati ya movie zangu ili nilione ilipasua mawingu, ilifika hadi DRC ambako mimi sikufikiria kama kazi yangu inaweza ikafika kule.
Kwenye nifanyaga kufika kule nashangaa watu wananiangalia angalia. Sasa nikawa sielewi, kumbe ni kazi ndio ilinifikisha kule kabla mimi sijafika kule. Ndio maana najivunia ile kazi sana.
Asante sana. Na vipi kwenye hiyo story, wewe ndo ambao uliweza kwenda na kuitoa hiyo story au kulikuwa mtu mwingine afu ukapewa uongozi?
Utatu niliandika mwenyewe. Ndio.
Na ni changamoto zipi kwanza ambazo uliweza kwenda na kuzipitia mpaka kazi ifike pale ambako iko?
Ya, changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu kwamba ile kazi ilifanyika bila management, ilikuwa ni juhudi zangu mwenyewe, licha ya support ndogo sana tu kutoka kwa watu wangu wa karibu, lakini changamoto zilikuja kwa wenzangu wanakundi tulikuwa nao, so walihisi labda nimekula hela za ile kazi, lakini bahati nzuri hakuna aliyeona nilipokula hiyo hela. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto zilizopatikana kwa ile kazi. Na changamoto zingine ilikuwa kuhusu casting zilizocheza kwenye ile movie, maana ilichezwa kitoto sana. Sasa just imagine nakuja kwambia bro utacheza mtoto pale, yani kwenye utu uzima wako huu afu unaambiwa ucheze mtoto. Hivi unaelewaje hiyo? Kwa hiyo changamoto nilikumbana nayo, unaweza kumwambia mtu bana tuna movie tuna shoot, anakubali. Ukikuuliza mimi nitachezaje? Bana wewe utacheza mtoto. We na ndevu zangu zote nacheza mtoto. Tutakutoa ndevu afu unakuwa mtoto, unatambaa, unacheza, unalala chini kwa hiyo kitu ilikimbiza wasanii wengi sana na kuona hawawezi wakacheza hiyo movie.
Uweze akacheza. Na vipi kwako wewe kama director sawa? Hivi ni scene gani ambayo wewe kama uwezi ukatamani kuichezea?
Kwanza sanaa nasema kwamba unapopewa sini, msanii hanaga ruksa kukataa sini. Msanii anayejua sanaa, sio anayefanya sanaa, anayejua sanaa hana ruhusa kukataa sini anayopewa na director. Sababu director ndo anaangalia kwamba yule nikimweka pale atafiti. Kwa hiyo mimi kama director siwezi kukataa sini yoyote nitakayopewa au nitakayojipangia mwenyewe.
Hivi kwa hapa kwetu, kwa jinsi ambavyo unavyoona makundi mengine yanavyofanya kazi yake, unaweza ukajilinganisha kivipi? Kwa sababu kuna kazi zingine ambazo watu wengine zinaenda viral sana, na vipi ukiangalia na za kwako?
Mimi sifanyi kazi ya competition kwamba nijilinganishe na mtu mwingine. Nafanya kazi mimi kama mimi, Raja Masanduku na GS ikiwa nyuma yangu, I mean Great Star Films. So sisi watu wa Great Star Films hatujilinganishi na mtu mwingine. Labda mtu aje ajilinganishe na sisi, itakuwa ni yeye kivyake kimpango wake. Ila sisi tunafanya kazi sisi kama sisi ambao tunajielewa tunafanya nini basi.
Na hivi kwa kundi yenu nzima, vipi issue manager kama manager bado hiyo haijakuwa au ndo tayari?
Meneja kama meneja ya GS Film tupo kwenye harakati za kuwa na management, ila siwezi nikaiweka wazi sasa hivi kwamba ndo tayari imekuwa au vipi, ila tupo kwenye harakati hizo na muda si mrefu tutawajulisha tu watazamaji au wenyewe tu wataona tu tofauti kwenye kazi zinazokuja.
Kwa kazi za mwanzoni zilikuwa zinafanyika bila manager.
Ya kazi za mwanzoni zilifanyika bila management, ilikuwa tu ni wana Great Star Films tunaangalia kipi tufanye na kazi zilikuwa zinaenda.
Na hivyo unaona ni nini ambayo kimeweza kwenda na kumvutia huyo ambaye yuko karibuni kuweza kwenda na kuwadhamini nyie? Aliona nini kutoka kwenu ambaye mpaka aweze kwenda na kupata shauku ya kupenda kuwadhamini?
Ya aliona bidii yetu ya kazi, akaona na juhudi zetu, pia ndani yetu alituona tuna nia ya kazi. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kilichomvutia zaidi kutaka kuwa na sisi.
Asante sana. Neno la mwisho kwa watu wa BMP TV Online ambao wanakutizama hii leo.
Ya niwaambie tu watu wa BMP TV Online kwamba wakae tayari kama walivyoona Ana, na wasubiri kazi nyingine inakuja ambayo leo tupo kazini, tupo location, wataiona na wataifurahia pia.
Asante sana, ulikuwa na Mrs. the Mr. Orange, nyuma kamera akiwa ni KZ. Subscribe, like pia na kucomment kwa kila ambacho utaweza kwenda kuguswa nacho.
BMP TV Professional Update.